Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe, unakuwa pita na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel tupenda kabisa ya Rich Sport. La kama ni mara kabisa angalia Rich Sport, jua kwamba umepita na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta. Mara kwingine zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. E bwana, nafahamu mnadhani ubora wa timu ya mabingwa barani Afrika ambapo walikubaliana kilali na mara kuhakikisha kwamba NBC basi ya msimu uliopita wanalichukua, kuhakikisha kwamba hakuna mechi ambayo itawashinda katika hatua ya hapa na pale. Sasa hivi majanga yameshakwisha kuwatuia, kwa maana swala hili limezua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya kufungwa na Alhilal katika nchi ya wana wa Sudan, ikisemekana wazi kwamba Alhilal wametumia uchawi katika hatua hapa na pale katika upande wa goli lao. Ndio maana goli lao na goli la Yanga na goli lao, kwa maana goli lao wasifungwe, lakini pia goli la Yanga wafungwe. Bana, nadhani kama mlikuwa umekaa chini umeshuhudia mechi kama ilivyo, ilisemekana wazi kwamba Fiston Kalala Mayele raia kutoka nchini Kongo, kila akienda kufunga goli katika upande wa watu wa Alhilal basi alikuwa inashindikana kufunga. Bana, ili swali limezua gumzo bana kiukweli katika mitandao ya kijamii, na watu wametamani kujua labda nchi imekaaje kuhusu swala la lazima la hapa na pale, na kila mtu ametamani kujua labda siri imekaaje ya mafanikio, kwa sababu ukijaribu kutazama by the way, of course walitumia uchawi Alhilal. Hata mimi nilishakwisha kushuhudia, kwa sababu ili swala likaa limezua gumzo sana na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Pengine watu wametamani kujua siri imekaje. Of course hata video hii nimekusogezea hapa kupitia chimbo nambari 1 la masuala mazima ya kimichezo. Jionee kabisa uhalisia the way wana wa Alhilal walivyotumia ndumba kupitia kuwafunga watu hawa wa Yanga ambao makao makuu yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, na kila mtu anatamani kujua mambo yamekaaje na asili imekaaje katika hatua ya hapa na pale, kwa sababu CAF alitamani kujua CAF wametoa hukumu gani katika swala zima la utumiaji wa uchawi kwa watu wa Alhilal, ili hali ionekane kwamba wamefunga magoli, kumbe magoli wamefunga kwa uonevu. Bana, CAF wametoa tamko zito kwelikweli ambalo limezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Wametoa hukumu ya kwanza ambapo walifanya vurugu, lakini pia wametoa hukumu ya pili ambapo napo wamefanya vurugu kwa upande wa Yanga. Hukumu ya kwanza ni vurugu kwa upande wa St George, lakini pia timu ya pili, kwa maana hukumu ya pili ni vurugu kwa upande wa timu ya Yanga. Watu watamani kujua vurugu ni ipi? Bwana, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko, uambie right now screen protector yupo onea kwa ajili ya kukujuza ile ambalo lime happen this time around. Sasa story imekaa hivi bana, klabu bingwa barani Afrika ilikuwa imezidi kupamba moto na watu wametamani kujua labda issue imekaaje, na Yanga bidi waongeze tu goli moja kisha kwamba wanaendelea kufuzu katika klabu bingwa barani Afrika. Bana, issue ya kwanza kabisa St George, isemekana wazi kwamba kipindi St George wanacheza katika uwanja wa Alhilal, isemekana mashabiki waliwapiga na miare ya mwanga, hata kipa alipigwa na miare ya mwanga ikishindikana kudaka lile goli na kufungwa live live. Sasa bwana, story hii ni ime happen this time around, ambapo imezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na watu wametamani kujua ndio hivyo CAF. Hiyo ni story ya kwanza kwa upande wa Alhilal. Story ya pili nazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1939.
5. Of course naizungumzia timu mama kabisa upande wa Tanzania, naizungumzia timu ya Yanga, ambapo Yanga na yenyewe bwana walifanyiwa mandumba. Bana nasikia alipigwa kimbola Azizki, moshi wa macho akashindwa kuona mpaka kupelekea kuanguka bwana. Swala hili limezua gumzo bwana, swala hili napo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na wamesema kwamba walimpiga moshi wa macho, namzungumzia Mjaka Mishare screen protector, naye akafanyiwa hivyo na mashabiki, lakini pia ikisemekana wazi kwamba walitembea katika goli la upande wa Yanga. Ikaonekana ili swala limezua gumzo katika mitandao ya kijamii, kwa maana walipiga uchawi upande wa Yanga, lakini pia walipiga uchawi upande wa Alhilal, kwa maana Yanga wasiwafunga Alhilal wala Alhilal wasifungwe, amini Yanga wasiweze kufunga katika goli la Alhilal na Alhilal wawafunge watu wa Yanga bana. Habari hizi zikatufikia mezani kwetu mapema, lakini pia hii habari ni nzito kwelikweli, ambapo kamfikia Patrice Motsepe ambaye ni rais wa CAF, akajaribu kuchanganua the way mambo yalivyo. Amesemekana wazi kwamba Alhilal wamefungiwa kuto kucheza klabu bingwa tena. Bana, swala hili limezua gumzo na hukumu yao ni nzito kwelikweli. Basi klabu bingwa barani Afrika haitochezwa kweli bana, haitochezwa kwa upande wa Alhilal bana. Swala hili limezua gumzo katika mitandao ya kijamii na mambo ni makubwa kweli kweli. Swala hili limezua gumzo na imepelekea mpaka issue imekaa hivi kweli. Basi Alhilal wameshakwisha kuikosa mechi nyingine na wameambiwa kwamba wamefungiwa na Ibenge amehuzunika kweli kweli, huku timu ya Yanga imechekelea milioni 32 nje kuonekana. Basi watu wa Yanga of course wamefurahi kwa sababu wametoa kitu ambacho kimekuwa kizuri na watu wametamani kujua siri imekaaje katika hatua hapa na pale. Of course walikuwa wanachimbia chimbia pale kwenye magoli na kumbe bwana CAF wana mkono mrefu bwana. Wakajiangalia wakaangalia the way ilivyo, basi ndivyo ambavyo Alhilal wameshakwisha kufungiwa na kutokucheza tena klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu inasemekana wazi kwamba katika dimba lao basi wanafanya uchawi wao ambao wanaojua. Of course Yanga walijipanga vilivyo, lakini pia kumbe wanafanya uchawi watu wa Alhilal wenyewe wanaojua. Kweli mpira kuna ndumba ndani yake bana. Mtazamo wako ni upi katika swala hili la hapa na pale, kwa sababu issue imekuwa gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii bana. Ndivyo ambavyo Alhilal wameshakwisha kutolea na ndivyo ambavyo Yanga wameshakwisha kuingia katika klabu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mtazamo wako ni upi? Niachie katika upande wa comment. Mimi ni Screen Protector, subscribe kwa wingi, share, comment, utakuwa mjanja kila siku na utakuwa umetisha zaidi.
Arudi tena. Huyo anaingia uwanjani ni nani?
Rekodi tena.
Karuhusiwa na nani? Kufanya nini?
Yule afu wachezaji hawa.
Wachezaji wao huko wanaendelea kutrain, mtu anaingia uwanjani. Yeye ni nani? Anaingia kwenye goli. Wote hao wanafanya nini kwenye goli? Hao wanafanya nini kwenye goli? Hawa. Mechi inaendelea. Half time wachezaji wanaingia, kuna mtu anaingia uwanjani hatumjui huyo.